Niko na Meresia Mangu ambaye ni mwandaji wa taasisi hii ya Dexterous ambayo inahusika na kukuza elimu ya watoto wa kike na wa kiume kwa pamoja. Habari yako?
Salama.
Taasisi hii inahusika na nini?
Taasisi hii inahusika na kukuza elimu, lengo endelevu la nne la dunia la kukuza elimu kwa watoto wa kiume na wa kike. Yeah.
Ni kitu gani hasa ambacho mnazingatia kwa ajili ya kukuza elimu kwa watoto hawa wa kike na wa kiume?
Sisi tunachoangalia zaidi, tunajaribu kujenga tabia ya watoto kupenda kusoma vitabu na watoto kupenda wazazi kuangalia nje ya kwamba tu mtoto atakuwa daktari ama sijui mhasibu, lakini kuna zile talanta ambazo tumepewa na Mungu pia hizo tuzikuze.
Je, katika ukanda huu wa Afrika ambao tunajua elimu imekuwa changamoto sana kwa watoto especially wa kike, nyinyi kama Dexterous mnajipangaje katika hili?
Kwa sisi tumeona kwamba jinsi ya kukuza ama kusaidia jamii kwanza ni kutengeneza elimu. Mtu akiwa na maarifa hawezi kuangamia, kama jinsi ambavyo vitabu vinasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo tunawawekea maarifa, wakishapata maarifa then wataweza kuachana na vitendo kama vya ukeketaji, kama mimba za utotoni na hivyo.
Leo katika siku hii ya watoto wa kike duniani, ni vitu gani hasa mnataka mzingatie katika taasisi yenu?
Sisi kwanza sijaandaa peke yangu, lakini pia tumeshirikiana na organization inaitwa Global Peace, kuna Vijana Think Tank, kuna hapa Russian Embassy, kuna Prio, kuna MWF, wote tumeshirikiana kwa pamoja na tumeandaa siku hii kwa ajili ya kupaza sauti kwamba mtoto wa kike anatakiwa kuwa na haki sawa na mtoto wa kiume. Chochote kile ambacho mtoto wa kike anatakiwa kupewa, kama ni opportunity ya kusoma, kama ni kazi, kama ni kufata zile ndoto zake, mtoto wa kiume anavyopewa basi na mtoto wa kike apewe vivyo hivyo.
Katika slogan yenu ya leo tumeona ni My Voice Our Equal to Our Future. Hii inamaanisha nini hasa?
Hii inamaanisha kwamba kupaza kwangu mimi sauti ndo kutakakoleta hiyo kesho yenye usawa katika jamii yote.
Watoto wa kike tumeona kwamba wamekuwa wanakosa usawa hasa vijijini. Nyinyi mmejipangaje kufikia katika zile sehemu ambazo ni interior na ni ndani kabisa mwa Tanzania ambazo kuna watoto ambao hawasikiwi sauti zao?
Ya, kwanza kabisa tunapenda kukaribisha taasisi zingine ambazo zitapenda kushirikiana na sisi ili tuweze kufikia watu wengi zaidi huko vijijini. Lakini hata kwa hapa hapa kwa mfano Dar es Salaam tumeweza kutembelea sehemu ambazo ni huko Mbagala, Kitunda, wapi, na kuna watu ambao wanafanyiwa ukeketaji, wanaozeshwa kwa wakiwa na umri mdogo. Ni mambo ambayo yanasikitisha kwa kweli. Kwa hiyo tumeanzia pale tulipo na tunatafuta support ya watu ili tuweze kwenda na kufika mbali zaidi.
Mmeshirikiana na serikali katika taasisi yenu?
Ndiyo, tunashirikiana na serikali, pia tunashirikiana na dawati pale tuko kwa mfano hapo kwa kuna kiongozi leo wa dawati kanda maalum hapa Dar es Salaam kwa kipolisi. Kwa tunashirikiana kwa karibu sana na polisi na serikali kwa sababu tunaamini bila wao hatuwezi kufikia yale malengo ambayo tunatakiwa kuyafikia.
Na kuna vitu ambavyo mnakutana navyo, aidha changamoto ambazo mnazokutana nazo watoto wa kike, ni changamoto gani hasa?
Changamoto za watoto wa kike kwanza ni kuchukuliwa poa. Yaani watu wanapenda sana kuchukulia watoto wa kike poa. Lakini ni hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikamdidimiza mtoto wa kike na akaona kwamba kumbe siwezi kufikia kile kitu ambacho nataka kufikia. Kumbe siwezi kuwa kama mtoto wa kiume anavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo tukishabadilishwa mindset zetu, akili zetu, mfumo wetu wa kufikiria ukishabadilishwa, hapo ndo tutapata mapinduzi halisi.
Najua kama taasisi mnakuwa mna malengo yenu, lakini katika mwaka huu 2020 malengo gani ambayo mpaka sasa mmeyafikia?
Tunashukuru sana Mungu ametuwezesha mpaka saizi tumeweza kutembelea shule mbalimbali sana kwa ajili ya kuongea na mabinti kuhusiana na haki zao na kuwajengea uwezo wa ujasiri na uwezo wa kwamba wanaweza kufanya mambo mbalimbali. Lakini pia tumeweza kugawa vitabu kwa shule mbalimbali hadi za mikoani kama Geita, Shinyanga, Mwanza tulitembelea huko. Na tuna mpango pia kabla mwaka hujaisha twende mikoa ya kusini. Kwa hiyo tunakaribisha wadau kama nilivyosema hapo mwanzoni kwa ajili ya kusupport hizi initiative.
Shukrani.
Asante sana.
Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Sylvia Mkomwa na tokea shirika linaitwa Global Peace Foundation Tanzania na ni afisa miradi. Yes. Kwanza kabisa shughuli hii hii wiki tunaadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani ambayo kila mwaka inaadhimishwa siku ya tarehe 11 mwezi wa 10, na kwa mwaka huu Kuna event tofauti tofauti na sisi tumeamua kuiadhimisha leo siku ya tarehe 8. Tukiangalia theme ya mwaka huu inasema My Voice Our Future, kwamba tunaangalia sauti ya mtoto wa kike ikisikika sasa hivi, basi huko mbeleni mtoto wa kike ataishi kwenye jamii yenye usawa. Kwa hiyo tunapaza sauti ili kuiweka jamii, kuileta kimawazo, kivitendo, tuweke mtoto wa kike awe anapewa haki sawa na mtoto wa kiume. Yes.
Na kuna watoto wa kike wengi ambao wapo vijijini, mmeshawahi kuwafikia na taasisi yenu ili kuwainua?
Yes, kwa mfano sisi Global Peace Foundation Tanzania tuna clubs tofauti tofauti, Pwani, Bagamoyo huko, Arusha, Dodoma, kote tuna clubs ambazo tunawafikia watoto wa kike huko nje ya miji. Lakini pia sasa hivi tunaelekea kufungua clubs Tanga, kama juzi tulikuwa tunaadhimisha siku ya amani Tanga. Kwa hiyo tayari tumeweka mikakati ya kwenda kufanya clubs tofauti tofauti za kuempower watoto wa kike. Yes.
Mpaka sasa changamoto gani ambazo mmezikutana nazo kama taasisi yenu?
Kama taasisi yetu, cha kwanza tukiangalia swala la amani. Kwanza tukiwa sisi kama taasisi ya masuala ya amani, tunaangalia amani ambayo inaanzia kwenye ngazi ya familia. Ili mtoto wa kike aje kuwa na kujiamini, aje kujitambua, ni lazima atokee kwenye familia yenye amani, familia yenye kumjenga ikiwa katika furaha, familia yenye kumjenga ikiwa katika kumwamini kwamba ana uwezo wa kufanya jambo lolote kwenye jamii. Lakini pia kuna swala la elimu. Tunaona hakuna usawa kwenye masuala ya elimu. Watoto wa kike wanabakishwa nyuma, watoto wa kike wako nyumbani, ndio tunakutana na mambo ya mimba za utotoni, tunakutana na mambo ya watoto wa kike wanaozeshwa wakiwa katika umri mdogo. Lakini sio hivyo tu, tuangalie changamoto pia ambayo hata watoto wa kike ambao wako mjini wanapitia. Japo sisi tunasema kwamba wale wa vijijini wanapitia changamoto kubwa, lakini hata hapa mjini mtu anaweza akawa na wazazi wenye kipato, anaweza akawa amesoma shule nzuri, lakini hapo katikati anakutana na mambo mengi ambayo yanaweza yakamkatisha ndoto zake. Mimba za utotoni, kuna watu wanapotea wanaingia kwenye makundi mbalimbali ambayo sio makundi mazuri. Kwa sababu gani? Kuna yule ambaye hajiamini kwa sababu hana kitu, lakini kuna yule ambaye anajiamini kwa sababu ana kila kitu. Kwa hiyo wote wako katika mstari sawa ambao kila mtu kwa uzito wake anaweza kudondoka muda wowote. Yes. Kwa mwaka 2020 tumejikita katika kupaza sauti kwa mtoto wa kike, especially tumetoka katika kipindi cha corona, ni janga ambalo limeikumba dunia. Kuna changamoto nyingi zimewakuta watoto wa kike wakiwa nyumbani. Kumbuka kwamba shuleni ni sehemu mojawapo ambayo tunasema kuna usalama, lakini sasa walirudi nyumbani. Kuna watoto wa kike wengi sana wamepata mimba. Kuna watoto wa kike wengi sana wamefanyiwa vitendo vya ukatili wakiwa majumbani. Kuna watoto wa kike wengi sana wa jamii zao walivyorudi huku nyumbani wanakuja kuaminishwa kwamba wanavyorudi shule haina maana, lakini hata wanavyokuwa katika jamii bado hamna maana. Kwa hiyo hata huu mwaka umekuwa ni mwaka wenye changamoto kwa ukubwa wake kutokana na ugonjwa, lakini kwa watoto wa kike imekuwa zaidi kutokana na vitendo vya ukatili vilivyozidi hapa katikati ambavyo watu walikuwa wapo nyumbani kwenye lockdown. Yeah.
Ni mbinu gani ambazo mnazitumia hasa katika saikolojia ya mtoto wa kike ambaye tayari ameshaharibika?
Ambaye amesharibika. Kwanza kabisa kuna taasisi ambazo zina deal na masuala ya psychology, wanafanya counseling, lakini pia hata kwenda kuongea na hayo makundi. Kwa mfano tuna programs labda za kwenda kwenye rehabs centers, kwenda kuongea na wale wahanga tayari ambao wameshaharibika kwa masuala ya madawa ya kulevya. Lakini pia kwa mfano sisi tunakuwaga tunaenda kule Tandale, kuna sehemu inaitwa Uwanja wa Fisi. Kule kuna makundi ya aina mbalimbali ya watu ambao wamejikita katika vitu ambavyo sio vizuri kwenye jamii yetu. Tunaendaga kuongea nao mara kwa mara. Tunatafuta njia gani, kuna taasisi tena zingine wanaweza kuwa empower kibiashara, kielimu, kiuchumi. Kwa hiyo kuna njia tofauti tofauti ambazo inategemea sasa na taasisi tofauti tofauti zina deal. Kwa ushirikiano wetu, ndio maana hata leo tuko taasisi tofauti tofauti tunashirikiana kupaza sauti ya mtoto wa kike, kila mtu kupitia nyanja yake. Tukiunganisha nguvu pamoja tunaweza kumuokoa mtoto wa kike.
Habari yako?
Njema.
Unaitwa nani?
Naitwa Sheila Kambi kutoka Benjamin Mkapa High School, nikiwa kama waziri mkuu katika serikali ya wanafunzi.
Siku hii ya mtoto wa kike unaielewaje?
Mimi naelewa kwamba siku ya mtoto wa kike, kwa nini tunaadhimisha siku ya mtoto wa kike? Kwa sababu imeonekana kwamba kuna gender imbalance kati ya watoto wa kiume na watoto wa kike, kwamba kuna mambo mengi ambayo watoto wa kike wanayapitia lakini jamii kama imeifumbia macho. Tunaadhimisha siku hii ili mradi kupaza sauti, kusema yale yote ambayo mtoto wa kike anatakiwa atendewe, mtoto wa kike anatakiwa ajitambue ni yeye yupo katika nafasi gani, ni kipi anatakiwa afanye, ni kipi anatakiwa atendewe katika haki na usawa, ni kipi ambacho anatakiwa ashiriki katika jamii yake katika usawa kama vile anavyoshiriki mtoto wa kiume. Asante.
Na kuna baadhi ya watoto wa kike ambao wanafanyiwa vitendo vya kikatili majumbani, shuleni. Huwa unatumia muda wako kuwafundisha, kuwaelekeza kuhusiana na thamani yao.
Ya, ni kweli kwa sababu vitendo vya ukatili vinatokea si tu maeneo yote ya majumbani, hata pia katika mashuleni. Kwa hiyo inavyoonekana umeona kwamba kuna mwenzako kafanyiwa kitendo cha ukatili. Kwanza katika jamii yetu tunazunguka, tuna wakubwa, tuna walimu wetu. Kikubwa ni kutoa taarifa pale sehemu husika. Toa taarifa, mwenzangu kafanyia jambo fulani. Toa taarifa ili mradi sheria ifuate mkondo wake. Na kama wewe una busara, unaweza ukamshauri mwenzako kama anapitia labda mawazo au kuna kitu chochote amefanyiwa, kumjenga kisaikolojia asije akafanya maamuzi magumu na kusababisha matatizo mengine.
Wewe kama mtoto wa kike umeshawahi kupitia changamoto yoyote nyumbani, shuleni, mtaani ama katika jamii inayokuzunguka?
Ya, changamoto ni nyingi na yani watoto wa kike wote tunapitia changamoto, ikiwemo ni katika ushirikishwaji katika mawazo. Inaweza ikawa shule ama nyumbani, unaweza ukatoa mawazo yakaonekana kwamba hayana nguvu just because you are a girl, lakini akitoa mtoto wa kiume anaonekana kwamba alichokiongea yeye ndo kina usahihi zaidi kuliko wewe. Hiyo ni changamoto, ushirikishwaji katika mawazo.
Ni kitu gani ambacho unapenda kuambia watoto wa kike na jamii kwa ujumla kuhusiana na siku hii ya watoto wa kike pamoja na thamani ya mtoto wa kike?
Ningependa kuambia watoto wa kike wenzangu, jamani, tujiamini na tuamini kwamba sisi tunaweza na tuna nafasi ya kufanya kitu chochote ambacho mtu yoyote anafanya katika jamii. Kikubwa ni kujiamini na kujitokeza na kufanya. Tusikae na kusema kwamba tunataka kuwa kitu fulani alafu hatufanyi. We have to do it and not just say it.
Thank you.
Thank you.
Na mtazamaji wa Global TV, na kuelekea maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani ambayo itafanyika tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2020, taasisi ya Dr. Ras kushirikiana na taasisi nyingine wameandaa maadhimisho haya, na dhumuni kubwa ni kumuinua mtoto wa kike kiuchumi, kielimu na katika nyanja mbalimbali. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.